Ngoja kwanza.
Yeah.
Wahubiri ni Mordekai ama nani?
Haman.
Haman. Haman alikuwa ashaandaa kila kitu.
Yes.
Haman ashaandaa kumaliza Wayahudi.
Yes.
Alafu Mordekai akasikia habari ya Haman kuanza kuwafanya nini
Kuuawa.
Wayahudi. Andiko linasema nini? Wakati alienda huko, alienda akavaa magunia akaomba.
Esther.
Inasemekana hata kama ilikuwa ni kinyume, alienda kwa geti akawaambia, nataka kuongelesha, kuna msichana wetu ako hapa mahali.
Amen. Amen.
Ni kwa sababu wakati mwingine ukisikia kitu nataka kukumaliza, hata watu wengine vichwa huwa inaruka.
Amen.
Wakati Mordekai alisikia Haman ashapanga njama, anataka kuwamaliza Wayahudi wote, alienda akamlilia Esther, akamwambia Esther, ukidhania ati ni sisi peke yetu tutakufa, sisi tutakufa, hata wewe utakufa.
Yes. Wow. Yes. Utakufa.
Ni sababu inamaanisha nini?
Amen. Yes.
Sisi si ati Wayahudi tuko nje na wewe Myahudi uko ndani, utabaki.
Uko ndani.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Amen.
Haman, andiko linasema walienda wakaambia Esther, na Esther akasema, akamwambia kwanza, ujue kwa nini Mungu amekuweka mahali huko kwa saa kama na wakati kama huu.
Amen. Huu.
Kwa nini Mungu amekuweka kwa hiyo ndoa yenye inakuhangaisha kwa saa na wakati kama huu?
Yes. Wakati kama huu.
Kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo kazi ambayo inakuhangaisha kwa wakati na saa kama huu?
Amen. Yes. Yes. Kama huu. Ndio.
Kwa nini Mungu amekuweka kwa hili kanisa ambalo unakaa ndani, unaona liko na shida kwa wakati na saa kama hii?
Wow. Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Contrarities
Mungu wetu.
Aliambiwa ukikufa, sisi tukikufa, hata wewe utafanya nini?
Utakufa.
Andiko linaniambia Esther alitoka na akaenda kinyume ya matarajio ya palace, na akaenda mpaka kwa palace, na akaambia mkubwa, mimi niko hapa lakini ninaisha.
Yes. Malkia. Yes. Bwanake. Yes.
Ni sababu misingi ilikuwa imetingizika, ni kwa sababu misingi ilikuwa imetingizika, ikabidi aende waponye Wayahudi.
Amen. Amen. Yes.
Alifika pale na akaongelesha mkubwa, licha ya kukua kinyume, Mungu alimsikia.
Yes. Amen.
Licha ya kukua na nini, Mungu alimsikia, na mkubwa wake ambaye alikuwa bwana yake alimsikia.
Amen. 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 Uza nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo na Sila kikaumana siku moja ukihubiri Injili, andiko linaniambia na walitupwa ndani ya gereza, wakawa ndani ya gereza wakihangaika, wakiangalia maisha yao misingi imetingizika, wakiangalia hali yao ya afya misingi imetingizika, wakiangalia vile wanaenenda misingi imetingizika,
Yes. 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 Amen. Amen.
wakakaa huko ndani, hakuna msaada. Andiko linaniambia Paulo na Sila waliomba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
My point number one, wakati misingi ya maisha yako inapotingizika, dada mpendwa, kama kuna kitu ambayo unaweza fanya peke yake ni kuinua sauti yako kwa Bwana.
Imetingizika. Yes. Unafanya maombi. Amen.
Huyo ndio wa kwanza kukusikia.
Amen.
Ukiinua sauti yako kwa Yesu, yeye ndiye anaweza kukusaidia.
Amen. Amen.
Ni lazima uinue sauti,
Uombe. Wow.
kuomba, kukeshana, kuomba, alafu
Kuomba tu ananiongoza miguu sikukuu sikukuu ya kujaza dhambi zangu kuu.
wakati misingi ya ndoa inatingizika, kama kuna kitu unaweza fanya tu mahali huko ni Yesu.
Maombi.
Yesu, haleluya.
Haleluya.
Wale watu washaipanda ndege. Ukipanda ndege ikiwa huko juu, kuna kuanga na kitu inaitwa turbulence. Wakati ndege inaenda hapo ndio unajuanga hii kitu ikijaribu kuteremuka sisi hatuko. Yesu, haleluya.
Haleluya.
Kuna wakati tulikuwa tunakuja, ikaenda ikaenda ikaenda, tukafika mahali Tukasikia tumegonga kitu na hakuna kitu imetushikilia. Wakati ndege iligonga mawingu, nakwambia ndege iliteremka kama mita kadhaa, ni kama mnaanguka. Inateremkanga vu. Wakati inateremka, sababu ya gravitational pull na atmospheric pressure, unapatanga huko ndani, unaona tu kitu. Ile kitu unasikianga tu huko ndani kwa ndege ni Jesus, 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 Jesus.
Amen.
Unasikianga tu
Jesus.
Yesu wa Nazareti, Yesu, Yesu, Yesu. Misingi imetingizika ya maisha, unaona ni kama unaenda.
Amen.
Alafu iwe makosa kama pilot pia wafanyangi vizuri. Mnapanda huko juu, anaenda anaweka kitu kingine inaitwa autopilot. Akiweka autopilot, yeye anatoka huko anaanza kupiga na nyinyi story huko. Na ndege inaenda. Sasa mnashinda, huyu jamaa asishikilie steering. Sasa ndege inatingizika na huyu jamaa ako huko na hata ashtuki. Ile kitu nasikia tu watu wakisema ni Yesu, Yesu, Jesus. Wakati ulishuka nikauliza pilot, bana kulienda aje? Akaniambia hako kalikuwa tu kwa mawingu kadogo kadogo tuligonga. Lakini wamama wa huku huku kunaitwaje? Lusama. Lusomo. Wamama wa Lusomo, wakati mzee anagombana kidogo, anaanza kujishika. Badala ya kuita Yesu abadilishe mzee, anamwambia utajua mimi ni msichana kutoka Iruko.
Yes. Yes.
Utajua mimi sijui ni nani.
Yes.
Haukuniona nikiwa msichana nilikuwa mwanaume.
Yes.
Wewe umesahau huyu ni bwana yako. Unajishika kiuno ni kama unataka kupigana na yeye. Ndio sababu inavunjika.
Amen.
Simseme amen.
Amen.
Si kwa sababu chief wanakujua. Ukienda kwa chief jina yako iko huko. Ukienda kwa DO police station ya karibu mpaka OCS.
Yuko. Anakujua.
Ati nani huyu ni yule mwanamke anapigaga bwana eh. Wengine wanangoja bwana amekuja amelewa. Mungu heri ushukuru Mungu alikupatia bwana mlevi. Kuna mwingine atafanya huyo bwana hana. Wewe simwache kunyamaza sana, semeni amen.
Amen.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Wewe umepewa bwana hata kama ni kamlevi, wakati anakuja badala ubebe, wanaambia bwana ameanguka kwa barabara huko. Wewe mwanamke badala uende ubebe bwana wako unasema sikukuzia wewe, sikukuzia huko. Na ukibeba bwana akikuja kwa nyumba, kazi yako kitu ya kwanza ni kuperemba. Sema kuperemba.
Kuperemba.
Wewe unaperemba bwana yako na wewe ni Mkristo, badala ya kumsaidia unamuibia ati sababu ni mlevi. Kanisa nisaidie kuambia wewe mama ushindwe.
Ushindwe.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Sasa wewe na mwizi wa barabara kuna tofauti gani?
Hakuna.
Eh? Mzee anaamka anasema, ulisema hatuna sukari. Anasema enda wa ile tikiti yangu ya jana. Iko shilingi 200. Huyu ni mlevi na alijua. Iko shilingi 200 hapo uchukue ununue sukari. Uliiba.
Wow.
Wewe mwenyewe ulishajiibia tayari.
Yes.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Na kuna wazee wengine kazi yao ni kutingiza misingi ya kina mama. Wewe badala ya kutunza ile Mungu amekupatia, kazi yako ni kumpatia pressure. Mpaka hata mwimbaji anawaimbia hamusikii. Pressure, pressure, pressure ya nini? Pressure, pressure, pressure ya nini? Pressure, pressure. Yaani wewe kazi yako wakikuona hivi mama pressure imeinuka.
Yes.
Hata kabla uongee, pressure imefanya nini?
Imeinuka.
Wewe kazi yako ni kutingiza misingi ya watu wengine. Wakati misingi imetingizika, mwenye haki atafanya nini? Ni nini tumeona ya kwanza yafaa ufanye? Ni kuinua mkono wako uambie Mungu nisaidie. Mungu ulinipa haya mambo sababu ulijua. Mungu ulinipa haya maneno sababu ulijua.
Yes.
Hasa wakati Yesu alitaka kusulubishwa, misingi ilitingizika. Na akalia akasema, Eloi Eloi, Mungu wangu mbona umeniacha?
Amen. Yes.
Haimaanishi alikuwa ako sawa, ni misingi ilikuwa imetingizika.
Yes.
Wakati misingi Inasema na aliomba akasema, Bwana, kikombe hiki niondolee.
Yeah. Amen.
Ukiwa mwenye haki, kitu ya kwanza ni kuinua sauti yako kwa
Mungu.
wakati misingi yako inatingizika, inua sauti yako kwa wakati misingi ya kazi yako inapotingizika, inua sauti yako kwa Mungu.
Mungu. Mungu.
Kulikuwa na mtu wa nne ndani ya moto. Inasemekana alipatikana ndani ya moto.
Moto.
Kwa nini? Sababu waliomba. Bwana asifiwe. Hata wakati Yesu alikuwa Gethsemane alifanya nini?
Haleluya.
Aliomba. Paulo na Sila wakati kiliumana alifanya nini? Aliomba. Yohana na Petro wakati walienda Acts of the Apostles chapter 3, andiko linasema wakati walikutana na kijana amelemaa tanzia kuzaliwa kwake, akawaambia mimi nipeni hii, sababu misingi ya maisha yake ilikuwa imelemaa tanzia kuzaliwa.
Yes.
Petro walimwambia chenye unataka hatuna, lakini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amuka na uende.
La Yesu. Mtakatifu. Amen.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Kitu ya kwanza wakati misingi inatingizika ni uombe. Ufanye nini?
Uombe.
Ombea watoto wako. Anapoanguka mtihani mfanye nini?
Muombe.
Anapofanya mambo mfanye nini?
Muombe.
Wakati anatoka mzee wako fanya nini?
Muombe.
Wakati mke wako unatoka ufanye nini?
Muombe.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Wacha kuacha vitisho kwa nyumba wewe, acha. Ndatoa hango wanandazia, utaona chenye utafanya. Si utoke uone kama boma itasimama. Ah, Yesu haleluya.
Haleluya.
Atunandua ndio Bwana kufika magumu kwa kuringa. Si utoke. Toka uende uone kama mtu mwingine hatakuja hapo.
Yes.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Muombe abadilike.
Amen. Wow.
Unajua mmezoea waoshua na ubiringi injili wakifanya sarakasi, si ndio? Sisi hapa ni injili ya Yesu inateremka.
Amen.
Vitu zinabadilika.
Zimebadilika.
Sema vindu vichenjanga.
Vindu vichenjanga.
Wakati misingi yako inatingizika, wakati kifo na ugonjwa inakuja inakutingiza na maliza pesa zako, omba.
Amen.
Kitu ya pili, usikae tu hapo sababu uko na shida. Fanya
Jambo.
If there's something you can do to solve the problem, do it.
Amen.
Do it.
Amen.
Kama Bwana hakupei pesa na wewe ni mwanamke tosha, toka, fanya kibarua. Si utoke uende ufanye umalaya umletee shida. Fanya kibarua kama wamama wengine. Kama wewe ni mzee, fanya jambo, wacha kuwa mtu wa kupewa. Unajiaibisha. Mwanaume ametengenezwa kupeana.
Yes.
Mwanaume mwenye anaomba pesa kila mara kuna shida.
Amen.
Mwanaume ako na kasoro. Ukiwa mwanaume fanya kazi, hata wa bodaboda enda.
Amen. Amen.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Wanawake hata kama anafanya kazi, pesa ya mwanaume inakuanga tamu sana kuliko yake ya mshahara. Ukweli uongo wa mama? Hapo sasa. Yesu haleluya.
Haleluya.
Fanya jambo wakati misingi inatingizika.
Wow. Amen.
Toka, fanya kibarua. Mwambie mama, nilitoka lakini sikupata ile nilitarajia. Hii kidogo ndio nimepata. Na wanawake ukiwapatia shilingi 100, ukirudi utapata mboga iko na nyanya ndani, utapata iko na kitunguu ndani, utapata watoto wamekula wameshiba, hata wewe mwenyewe utakuwa na amani.
Amen. Wow.
Sababu wamama nao wametengenezwa kupokea.
Amen. Amen.
Mwanamke yeyote ametengenezwa kufanya nini?
Okay.
Kupokea. Hata ndiye apate mtoto mpaka apewe, ndiye atengeneze mtoto. Yesu haleluya. Yesu haleluya.
Haleluya.
Bado sasa mkipatia wanawake kiburi, anakaanga nayo kidogo, anaiweka kwa incubator, anaimultiply, anaizalisha. Wakati atakurudishia hiyo boma, atakuingia hiyo nyumba utakuingia.
Amen.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Yesu haleluya.
Haleluya.
Ni kwa sababu Wanawake wametengenezwa kupokea, na wakishapokea they multiply what you've given them into a bigger thing.
Amen.
Ukimpatia upendo atakaa hivi, ataona bwanangu ananipenda, na ata multiply hiyo upendo mara mbili.
Amen.
Utafika tu hata kabla ukae chini, ashakuhug, amekukalisha chini, amekutoa socks. Ha, unaona hapo nimefika wapi? Mbinguni. Unapata mzee, utakunywa chai ya strong tea ama utakunywa gani? Ni sababu unajua jinsi ya kupeana ile yafaa upeane, na hutaiona msingi yote imetingizika.
Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Kama misingi ambayo yako imetingizika, angalia tabia yako, labda nikatabia tu kidogo ubadilishe na mambo ikuwe sawa.
Amen.
Kama ni misingi ya kazini, bado angalia tabia.
Yes.
Inaweza kuwa tu tabia yako kidogo na vitu fanye nini?
Amen.
Wakati misingi inatingizika na wewe ni Mkristo, utafanya
Nini?
kitu ya kwanza tumesema ufanye nini?
Omba.
Kitu ya pili tumesema kama kuna kitu unaweza fanya yenye inaweza suluhisha hiyo kitu, suluhisha. Simama mahali huko. Lulio lwimbo mu moyo Yesu yambolera ngaise koraria ise ndi nawe mukosi yakenzanga Yesu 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 mulihaliye lejiranga nenemba shirega hafumbao moyo mushibi ndani ya musono Yesu yetana kubauti mani mwena yene Yesu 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 mulihaliye lejiranga nenemba
Wemba. Sindaya wemba.
Rusiyemiranga mumasi rusihande mushiwe rusinjirane imtinyu mumemeli aliho Yesu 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 mulibaliye lichiranga ninimba shindalekauwe.
Sohola. Tunataka wetu wahitaji yangu Kristo. Hatu ishara zako. We worship glorify you, we magnify you, Jehovah.
Mungu ametaka ibada hii ikusaidie kusoma kitu.
We thank you.
Huenda umekuja hapa kama roho yako imevunjika. Hiyo haimaanishi maisha itafika mwisho.
Bwana,
Kuna Mungu ambaye anaishi ni wa Israeli, anaweza kukubadilishia yale yanakaa magumu.
adui
Huenda kuna misingi yako imetingizika, lakini kuna mhakikisho mmoja tunapata ya kwamba kuna nyumba ambayo imejengwa kwa mwamba ulio imara na Yesu Kristo.
Bwana wanaotafuta nafsi yangu sema
Msingi mkubwa ni Yesu.
amani
Yesu akisimamisha, hakuna anayeweza iteremsha.
mwingine praise you, we honor you, Jehovah. We thank you, mighty God. You are worthy, God.
Tunataka kuomba.
Father, we magnify you.
Kama kuna jambo linakusumbua, inua mkono juu tunapoomba.
Hallelujah. We worship
Kama kuna kitu imekutingiza, unaonekana tu mwili lakini ndani uliisha, inua mkono juu tunaomba. Kuna mwingine yako na pressure, hata na diabetes. Hizi vitu zote zililetwa kwa sababu ya pressure ya maisha. Inua mkono juu tunapoomba, sababu andiko linaniambia ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaponya, kunaye Mungu ambaye anabadilisha, kunaye Mungu ambaye anainua, anainua kutoka mavumbini na atakutembelea kwa sababu anakupenda.
Father, we ask for deliverance, Jehovah.
Father, we love you. Lord, you are God in our life.
Glorify you, God.
We bless you, Jesus.
You are worthy, God, in Jesus' name.
No, thank you. Hallelujah. No,
Nondanga ibe Umwami Yesu nene
Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu uliye hai, Mungu mwenye ushindi, Mungu mwenye baraka.
Ndio Bwana.
Najua kwamba mfalme, neno lako limesomwa, neno lako limehubiriwa mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Nachukua mkutano huu Bwana, naweka mikononi mwako.
Yes.
Wewe ni Mungu Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Rafa, Jehova Ebeneza, Jehova Shaddai.
Ndio Bwana.
Siku ya leo Bwana tunakuita.
Ndio.
Kuna wale ambao misingi yao imetingizika, misingi ya ndoa yao imetingizika, misingi ya maisha yao imetingizika, misingi ya watoto yao imetingizika.
Ndio. Yes. Ndio Bwana.
Lakini siku ya leo Bwana tunakuja kinyume ya kazi ya shetani, shetani na kinyume ya kazi yake, tunavunja, tunaharibu, tunang'oresha, tunabomoa katika jina la Yesu, akaweza kushindwa.
Katika jina la Yesu. Kuharibu. Sifa.
Kila mapepo ya shetani inaenda kwa boma zetu, inavuruga hata boma, inavuruga hata watoto, watoto kusoma ni shida, watoto kuendelea ni shida, na wakiendelea kuna mafanikio. Hiyo ni mapepo misingi ambayo shetani ametingiza. Tunavuruga, tunaharibu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yesu.
Bali bagura ibintu, bali bagura mashirika y'ibisoro, bandandika bikukuru bagenda matimo likagenda basara matimo likasara matimo likanakagosi batigisa misingi z'isura batera isura lyacu inyuma, batakura isura lyacu inyuma, kigira maika matimo liborokera
Yes. Yes. Baba kama sipesi yao kusomba Bwana. Ndio Yes. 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 Yes.
maika satani batigisa misingi.
Yes. Yes.
Tunalima tunalima koturaliti bana baje basukuru mukera mukakare mukera somi rugano somi chari osomi rugano somi chari unatingiza misingi ya masomo nasi sasa tumekuona, Roho Mtakatifu amekuona, hii na mambo yako mukana namba ila hoteli zale yani naza kale baba hoteli zale nalilia unapokuwa misingi za kuharibu kwa maisha.
Captain Force katika mkono Takatifu. Wamenya Father Kristo katika katika tunakuita Funga katika Yesu.
Sasa kama timu sidakaya sasa misingi ya shetani sasa umasikini tumevuka mwaka misingi ya umasikini ndani ya boma yetu, wamekusukuma, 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 huwezi endelea, huwezi hata kupata kazi, magonjwa kila saa, magonjwa ya miguu, magonjwa ya migongo, magonjwa ya tumbo, hata ukienda kwa shamba ni shida, kanisani ukienda ni shida, kwa sababu umesukumwa na misingi ya mapepo Mungu.
Yesu. Yesu. Katika wote tunakataa Baba misukumo ni magonjwa ni Baba gharama ambayo tumepigwa na tumefungwa Baba katika Kristo tunaikatisha tunaikataa katika jina la Yesu. Gonjwa
Sasa watu wa shetani, sasa sina kana na wewe, sasa Bwana Yesu,
Yesu. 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 Yesu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, tunasema ni asante.
Asante Bwana.
Asante kwa neno la siku ya leo.
Asante.
Wacha neno lipate kibali ndani ya maisha yetu.
Yes.
Tunapotembea tutembee na neno.
Yes.
Tunapoomba tuombe na neno.
Bwana.
Tunapokula tukule na neno.
Yes.
Wacha kila mmoja aliyosikia neno hili Bwana aweze kubadilika.
Yeah.
Yule hajapokea Yesu kutoka hapa siku ya leo apokee Yesu.
Yeah.
Yule hajapokea Bwana kutoka siku ya leo apokee ndoa yake.
Yeah.
Yule ambaye ndoa imesambaratika, katika jina la Yesu ulete urejesho.
Leta.
Katika jina la Yesu lete urejesho.
Yeah.
Katika jina la Yesu lete urejesho.
Leta.
Asante kwa ajili ya mhubiri.
Yeah.
Utasimama na yeye, wewe ni Bwana.
Yes.
Nyumba yake Bwana ikabarikiwe.
Yeah.
Hata mipao iliyo ndani yake ni inuliwe.
Yeah.
Shetani piga Kristo akaweza kushindwa.
Yeah.
Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Tamuona Mwokozi Yesu akirudi.